E bwana mtazamaji wa MUM Online TV, ni matumaini yangu kwamba uko poa kabisa na ujambo. Basi leo tena karibu katika kipindi chetu cha Paza Sauti. Langu jina ni Fatma Salum, nikiendelea kupazia sauti mkoa wa Morogoro. Kila siku nakwambia kwamba nilipo nipo, ukinihitaji wewe tu na wakati wako. Na leo bwana tutakupazia sauti na kaka yetu Omar Dunga ambaye yeye ni mwanafunzi wa Muslim University of Morogoro, lakini pia ni mfanyabiashara mdogo ambaye ameamua yeye mwenyewe kujikwamua kiuchumi. Ni njia gani sasa yeye ametumia kujikwamua kiuchumi? Twende mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuwa na Omar Dunga. Naam, mtazamaji wa MUM Online TV, tumerejea tena katika kipindi chetu cha Paza Sauti, na kumbuka tu kwamba nilikuahidi tutakaporejea tutakuwa na kijana Omar Dunga ambaye yeye ni mwanafunzi lakini pia ni mfanyabiashara. Jina langu ni Fatma Salum na kijana mwenyewe niko naye hapa sasa hivi, utaweza kumsikiliza, utapata machache kutoka kwake. Karibu. Mambo vipi?
Shukrani sana. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mishe zipo vipi?
Alhamdulillah.
Vipi sasa hali yako ya kibiashara kwa sasa ipo vipi?
Hali yangu ya kibiashara, alhamdulillah, namshukuru Mungu, inaenda vizuri, naam. Tofauti na mwanzo ambapo labda nilipokuwa nimeanza. Unajua unapoanza siku zote mambo yanakuwa ni magumu, kama ilivyo kwamba mwanzo siku zote ni mgumu.
Ndio.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, imeshakaa sawa, mambo yameshakaa sawa kidogo, yanaenda alhamdulillah.
Unajishughulisha na biashara gani nyingine tofauti na hii biashara ya saluni?
Biashara nyingine ukiachana na saluni, ipo bodaboda, ni dereva bodaboda pia mimi.
Okay, dereva bodaboda. Sasa wewe kama mfanyabiashara una muda gani tangu uanze kufanya biashara ya saluni na biashara zingine za bodaboda?
Biashara ya saluni nilianza tangu mwaka jana mwezi wa 9. Yes, nakumbuka tangu mwezi wa 9 watu walivyokuja, walirudi wanafunzi kwa ajili ya kuja kufanya special, wengine supplementary, na mimi ndo wakati ambao nilirudi nikaja kufungua hii ofisi mwezi wa 9, yes.
Ndio. Na vipi unaweza vipi kumanage masomo yako na biashara zako kwa wakati mmoja?
Ni changamoto, lakini ni kwamba kama unavyojua kwamba chuo kikuu tunaishi kwa kutumia ratiba.
Ndio.
Yes, tunaishi kwa kutumia ratiba. Kwa hiyo mimi ninachocheza nacho ni ratiba tu. Ratiba sasa hivi inaniambia nina session chuo, basi nitakuwepo chuo kwenye kipindi. Lakini ratiba ikiniambia sasa hivi niko free, nitakuwa narudi zangu kijiweni kupambana na bodaboda. Yes, ila kwa saluni nashukuru Mungu alhamdulillah, kijana ambaye nimempata ndugu yangu ni mwaminifu sana, anapambana naye. Ikitokea kuna tatizo lolote basi atakuja ataniambia, mimi mwenyewe
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kutokana na biashara zako wewe umeweza kuajiri vijana wengine.
Yes, alhamdulillah, namshukuru.
Alhamdulillah, kwa kweli kijana ni pambanaji sana sana sana. Ni hapo ni nje ya masomo yake, ana biashara zingine. Vipi, una mpango wa kufungua biashara zingine tofauti na hii ya saluni?
Insha Allah, kwa sababu demands zinaongezeka, kwa hiyo na kipato pia inabidi kiongezeke. Insha Allah Mungu atakapojalia tutafungua nyingine.
Okay. Ni changamoto gani ambazo hasa wewe zinakukumba kwenye biashara zako, kwa sababu una saluni umeweka kijana, lakini pia bodaboda, sasa unaenda shule, unatoka hivi, mchanganyiko wewe au kama unachanganyikiwa hivi?
Ni kweli hapo kwenye swala la bodaboda hapo na vipindi vyangu inakuwa changamoto kidogo, sababu wateja wangu wengi, namshukuru Mungu, na wateja wengi sana wa simu.
Mtihani.
Kama unavyojua bodaboda ukiwa na wateja wa simu inakuwa alhamdulillah. Kwa hiyo unakuta upo darasani unapokea simu, bana nahitaji usafiri.
Ndio.
Kwa hiyo pale inabidi sometimes unajitoa tu, unajisacrifice, unaacha kipindi, unakimbia, unaenda kumkidhia haja bosi wako ambaye ili usimpoteze, kwa sababu ukimwambia bana sasa hivi nipo kwenye kipindi, akichukua boda mwingine akiona huduma yake ni nzuri, ushampoteza wewe.
Ili usipoteze wateja.
Kwa hiyo inabidi sometimes ufanye hivyo.
Kwa ni changamoto.
Ni changamoto kubwa sana.
Sasa wewe kama kijana ambaye ni mpambanaji, mwanafunzi na unaweza kumanage masomo yako na biashara zako, unawashauri nini vijana ambao aidha ni wanafunzi ama ni vijana tu hawana, sio wanafunzi, unawashauri nini? Wani wewe uwe kama mfano kwao.
Mimi ninachowashauri vijana wenzangu, kwanza ni elimu yetu itukomboe.
Sawa.
Elimu yetu tukomboe. Yaani tusiwe wenye elimu ambayo kwamba itakuwa haina manufaa. Manufaa Tusubiri mpaka tuje tuajiriwe, hiyo ni uongo. Kaa elimu yako ikufumbue kwamba okay, elimu yangu nimetoka nimeenda hapa na hapa, nimekutana na changamoto hizi, zikusaidie kutanua maarifa yako, unatakiwa ufanye nini. By the way, mimi ninachotaka kuwashauri vijana wenzangu, tupambane, tujitume, kwa sababu ikija ikitokea kwamba ukishindwa kujituma kwenye mambo yako, basi utakuja kutumwa na watu ambao walishajituma kwenye mambo yao.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri, tuhakikishe kwamba tunajituma kwenye mambo yetu. Tusije tukaja tukakubali kuja kutumikishwa na watu ambao walishajituma kwenye mambo yao.
Ndio.
Huo ndio ujumbe ambao mimi nawapa vijana wenzangu.
Naam, msikilizaji wa MUM Online TV, huyo ndo Omari Dunga. Watu wengi wanapenda kumuita Dunga, ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, lakini pia ni mfanyabiashara. Nadhani umezisikia biashara zake. Ni mtu ambaye anamiliki saluni, lakini pia ni kijana bodaboda. Unaweza ukataja mawasiliano yako labda kwa usafiri,
Mawasiliano yangu kwa atakayehitaji usafiri, lakini pia kwa atakayehitaji pia huduma ya saluni, aidha ushauri, yes.
ushauri?
Mawasiliano yangu ni 0627 18 19 01 mwisho. Narudia tena ni 0627 18 19 01 mwisho.
Okay.
Ila yes.
Sasa una la kuongezea labda?
Ya, la kuongezea ninalo kwamba kuna kitu vijana wenzangu tujitahidi sana kujifunza katika iko, kwamba vijana wengi huwaga hatunaga appreciation heart.
Ndio.
Ku appreciate vijana wengi inakuwaga ni ngumu sana. Vijana wengi wanadumazwa sana na kitu kinachoitwa chuki. Yaani kuwa na kijana mwenzio ambaye mko at the same level, alafu unaona kuna kitu kama anakuacha, ni ngumu sana kumappreciate, ila utaenda kujenga chuki ambazo hazina msingi.
Ndio.
In short, chuki ni mzigo, kwanza iko kitu kijulikani, yes.
Ndio, mzigo.
Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwashauri, tujitahidi sana kuwa na appreciation heart, ili hata unapokaa na yule mtu, kwenda pengine hata asipokusaidia kwa fedha, kwa chochote, ila ushauri na mawazo pia anaweza kukusaidia.
Kabisa.
Yes, tuwe na appreciation heart.
Mtazamaji wa MUM Online TV, nadhani umempata vyema kabisa Omari Dunga. Amekwambia kwamba hata usipomsaidia kifedha basi ushauri kwake unatosha sana. Mtazamaji wa MUM Online TV, huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha Paza Sauti. Ulikuwa na mimi Fatma Salum, lakini pia ulikuwa na Omar Dunga ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, lakini pia ni mpambanaji, na kupitia yeye utaweza kujifunza mambo mengi sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili vijana wengine waweze kujifunza. Kipindi hiki kimedirectiwa na Abdul Hamis Ndumes almaarufu Baba Kitobosho. Alowata ni miguu ya bata. Mpaka.